Our troubles and our sufferings.
Padri mmoja wa kanisa la Our Lady of Lourdes lililopo Spokane huko Washington, Marekani, alivamiwa ghafla na mmoja wa waumini waliohudhuria ibada ya misa ya uponyaji katika kanisa hilo, ambapo tukio hilo liliweza kunaswa kwenye matangazo ya moja kwa moja ambayo hurushwa na kanisa hilo. Padri huyo ambaye jina lake liliweza kubanwa alisema kwamba hamfahamu mtu huyo aliyeweza kumshambulia na katu hajawahi kumuona hapo awali. Jeshi la polisi limeanza uchunguzi ili kubaini sababu za shambulio hilo na kumchukulia muhusika hatua. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema mshambuliaji huyo alikaribia altari kwa haraka na kumshambulia padri huyo kabla ya kuzuiwa na waumini waliokuwa ndani ya kanisa. Aidha, polisi walifanikiwa kufika kwa haraka na kumkamata mhusika. Licha ya kushambuliwa, padri huyo aliweza kuendelea na ibada ya misa na aliwasihi waumini wake kumsamehe muhusika huyo na kuendelea kuishikilia imani yao bila ya hofu yoyote. Kanisa hilo limesema litaboresha nyenzo zake za usalama ili kuzuia tukio kama hilo kujirudia. Kutoka Washington DC, mimi ni Babu Steven na hii ni Mswahili Media.